Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: uwepo wa rasilimali Arusha ni baraka ama ni laana?
Hilo ni swali.
Swali inakuja. Arusha ni mji wa kitalii, ni mji ambao imebarikiwa sana, ilikuwa na rasilimali mingi top, mpaka moja ya rasilimali hiyo iliingia katika maajabu saba ya dunia.
Kama Masai.
Unaona kazi, na sisi ni mojawapo, tuko hapa tunapendezesha mji yetu.
Hiyo ni rasilimali.
Si unaona kazi hiyo? Sasa leo tukaja na swali hapa, uwepo wa rasilimali ya Arusha ni baraka ama ni laana?
Ni baraka kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupatia hii baraka tulionayo, isipokuwa tatizo linakuja katika jinsi ya kuitunza na kuilinda hizi rasilimali.
Mi naona ni baraka, lakini wanaokula hii baraka kwa kweli ni wachache.
Uwepo wa rasilimali ni baraka katika mji wa Arusha kwa sababu ajira zimetokeza kwa sababu ya rasilimali kuwepo. Wako watu ambao wanapandisha watalii mlimani, wako watu ambao wameajiriwa katika sekta ya utalii. Ziko biashara kubwa zinazofanyika katika kwa ajili ya sekta ya utalii. Uwepo wa wageni katika mji wa Arusha, mahoteli, wako watu wengi wameajiriwa katika sekta ya hoteli. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikasema baraka.
Ndio.
Babu alisema mwanzo laana. Kwa nini unaona rasilimali za Arusha ni laana kwako wewe babu?
Eh, babu, tuambie.
Sawa. Ndugu, ukumbuke vizuri, aliyesema laana ni mwenzangu, sio mimi. Nimesema ni baraka.
Kweli umesema.
Nimeanza kusema baraka, si ndio?
Labda kidogo tuliweke hili sawa,
Eh, eh.
Eh. Mimi nimeanza kusema ni baraka.
tuliweke hili sawa.
Na huyu mwenzangu kuna aliyesema sasa ni laana.
Tanzanite inapatikana Arusha tu, duniani kote, lakini ukija katika soko la dunia, Tanzania haijulikani kama kuna madini ya Tanzanite, zinajulikana nchi nyingine. Kwa hiyo labda kwa kuboresha hii kitu, serikali itengeneze sekta ya utalii, iweke viwanda vya kutengeneza hapa, kukata na kulebo kwamba ni made in Tanzania. Hiyo itakuwa imeleta thamani ya hizi rasilimali zetu. Ingine, kuna swala la utalii. Kuna kampuni nyingi sana. Hii mimi mwenyewe binafsi nafaidika na utalii kwa sababu tunapata wageni. Unaweza ukapokea mgeni airport ukampeleka mjini, unaona, kulingana na uwezo wa kampuni zile jinsi zilivyo. Pia hata kuna wanaita maflycatcher walioko mjini wananufaika, wanapata chochote cha kuweza kuishi.
Tukiangalia swala zima katika uwekezaji katika sekta ya rasilimali za utalii, especially katika mkoa tu wa Arusha, ni mkoa ambao pekee kiukweli una rasilimali zaidi ya 10, sawa. Lakini katika ubora huo wa rasilimali zilizoko ndani ya mkoa wa Arusha ni wachache ambao wanaweza kuzifahamu. Kitu cha kwanza, serikali haijatengeneza mifumo au mfumo wa wananchi pale wanapoishi kujitambua wao kama wao, waweze kusimamia vipi rasilimali wanazozimiliki pasipo kusubiria wawekezaji.
Kwa hiyo hali ya mtu kukamata hela nyingi alafu ghafla kama chafya hela ikamwacha mpweke enekai hana hata shilingi.
Huo ni ukosefu wa ufahamu tuna knowledge. Wengi tunakosa knowledge, ufahamu. Wengi kwa sababu tumepitia katika hatua za mahangaiko, huwa akili zetu zinawaza kwamba tunapopata ndio kupoza yale mahangaiko. Kwa hiyo ni uelewa mdogo, nisamehe kwa kusema hivi, siongei kwa dharau, lakini asilimia kubwa ya wengi ukifuatilia ni kwamba tunakuwa maskini kutokana na ufahamu mdogo wa nini, kwa sababu ndio tuko katika nchi maskini, but ndio katika muktadha wa ukifuatilia umaskini ni nini, umaskini katika njia mbili, ambapo hiyo tunaita ni kama ni secondary poverty, hapo mtu anapata, lakini kutokana na uhaba wa kujua namna ya kutumia anadondokea katika umaskini, mwisho tunaita laana. Lakini rasilimali ipo, lakini matumizi yetu tunavyo utilize ile rasilimali inatuletea kuonekana kama laana. Lakini sipendi kutupia uongozi nani lawama uongozi, lakini sisi je, tuliopata mali tumeitumiaje?
Uwepo wa rasilimali hizi hapa Arusha kwa nyinyi vijana siniwafanya kiasi fulani kuwa wavivu kwa kuona kwamba iko iko tu.
Tuna mifumo mitatu ya vijana, na hii mifumo mitatu iko duniani kote. Kuna vijana wanaopenda kujishughulisha, kuna vijana ambao wanaridhika na kile wanachokipata, na kuna kijana asiyetaka kujishughulisha. Inamaanisha yeye popote pale atakuwa na mtu anayemtegemea yeye, kazi yake ni kunawa na kutia mdomoni. Sasa vijana namna hii katika mkoa wa Arusha wapo wengi kuliko vijana wanaopenda kujishughulisha.
Kucheka ni lazima kwenye afya ya binadamu yake. Twende tukacheke ngaraini.
Dada ni aje, njoo hapa utuhudumie, ni aje hapa piga watu wanataka wapige po.
Yaani kunywa mbege hapa, tunakunywa mbege tu.
Kama mtu atakuzingua niambie, nenda kumtia njaa leo kweli. Masai nitamtia njaa leo kweli. Baba unajua pombe tamu wewe.
Tatizo pombe yenyewe na wadudu juu hii. Ashalala huyu. Katoka na hela zake za mlima kalala.
Angalia lazima huyo. Wewe unataka kufanya nini?
Tulia chali yangu wewe. Umetoka naye huko au unakuja tu nataka.
Unajua nini chali yangu? Utazi amekunywa nyingi, hebu tumpeleke juu kufanya shughuli nyingine chali yangu.
Hawa tunajua kishatoka kupanda milima huko, hela zao za milima wanazopewa na wazungu wanakuja tu kupanda tu pombe. Na dawa yake tupeleke mpaka kwa mkewe.
Pombe alizokunywa ni nyingi sana.
Bora hata mke wake atoke nje.
Bia alizokunywa ni nyingi sana. Yuko mama Olongido, mama la Minyeli.
Mama Masai.
Tumemleta mumeo hapa. Mumeo amekunywa sana.
Huyu umemtoa wapi?
Tumemtoa huko, mumeo amenani pombe nyingi sana.
Usinyoshe mikono, mbebe udi mlikotoka.
Huyu ametoka kwenye milima huko na wazungu wake, katoka kaja kalewa. Sisi tumempa tu support, tumemleta hapa.
Hamnijui vizuri nyinyi.
Mama, mbona tusangalai hivi? Mama anabonga ushamba. Mama anabonga ushamba. Mbona unafanya?
Aya, kabisa kucheka, mada yetu bado inaendelea we.
Mfumo wa kila familia, makuzi na kuzingatia maelekezo ya wazazi na kupelekwa shule na ufuatiliaji wa mtoto kwamba ametoka shule, ameenda nini, anafanya nini. Sasa hiyo inakuja kusababisha vijana wanakuja kujiingiza katika mambo ya mtaani, viroba. Vijana hawana nguvu. Vijana hawana nguvu. Viroba atafanya kazi saa ngapi? Atatoa ujasiriamali saa ngapi? Kwa sababu hana nguvu. Hicho kinachangia sana hicho.
Kuwepo na hiyo rasilimali hapa Arusha, hali ingekuwaje ya maisha?
Uzuri wa Arusha ni hii mali iliyopo. Vile vitu vilivyopo ndio vimefanya sisi tukakaa vizuri.
Isingekuwepo
ingekuwaje?
Arusha yasingependeza hivi.
Hizi rasilimali za Arusha zisingekuwepo, rafiki yangu, hali ingekuwaje hapa Arusha?
Isingepata watalii na nchi isingepata faida.
Nini kifanyike ili wakazi wa Arusha muweze kufaidika na rasilimali zenu vizuri ambazo ziko hapa Arusha?
Kila mtu atimize wajibu wake katika ufanyaji kazi binafsi, kila kwa binafsi binafsi afanye kazi vile inavyotakiwa, na serikali pia iweze kufanya nafasi yake jinsi inavyotakiwa, basi kila kitu kitaenda vizuri.
Vijana kama vijana kwanza wanatakiwa wajue kwanza ni vitu gani ambavyo vinapatikana katika hii mkoa wa Arusha, na kitu kingine naomba serikali ijaribu kufanyaje ku broadcast yani utalii wetu wa ndani. Umeona, nafikiri tutapata nini wageni wengi sana katika nchi yetu hapa hivi.
Iweze kumotivate sekta ya utalii iweze kupanda. Kwa kiasi gani inaweza kupanda? Iweze kuweka ile mikoa ya kitalii iliyopo Tanzania na ile iliyoko visiwani. Hii yote waiundie mifumo ambayo itakayokuwa mifumo mama. Kwanza mkoa kama mkoa uweze kujiendesha katika sekta za utalii kabla haijaingia katika ngazi ya taifa. Afu pili, katika kuingia ngazi ya taifa, basi waziri atakayepata zamana ya kuiongoza wizara hii ya maliasili na utalii awe mtu ambaye yuko active kila wakati, awe mtu mbunifu.
Watu wanasema sana huku la Arusha ni kwetu, na mimi nifurahi sana, tunajivunia hii rasilimali wote, lakini kuna bwana mmoja pale nimetisha pale, nasema mimi nataka na mimi yenyewe natajalia kuja kuwa gaidi. Akasema anaingia na bomu hapa ni gaidi tena, kumbe ni kwa gaidi bwana. Nafikiri kwa gaidi ile gaidi gaidi. Ona ale
Bora ucheke mwenyewe manake.
Ona kule. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook. Kabla ya hapo, ukifika Arusha, ingia Akwilini hoteli utaona raha yake. Unaona huyo hapo? Na merenyeta zaidi ya vile ilikuwa Sadalamu.
Menenepa.
Na anazidi kunenyepa. Na kama unataka kujua sisi tutakuwa wapi, hapo hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook utaona hapo ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa Masai. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops na leo tuko hapa Arusha. Mada yetu ijayo inasema upatikanaji wa maji kutumia pampu za sola, je, umewasaidiaje wananchi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mradi wa pampu za sola umetusaidia sana. Kwanza sasa tunapata maji kirahisi.
Zamani tulikuwa tunachota maji kwenye mifereji ya kumwagilia.
Wakina mama wengine walikuwa wanatoka kule mbali wanakuja kwenye hiki kituo wanachota maji.
Kabla ya hapo tulikuwa tunapata maji kilomita nyingi isiyopungua 7.
Swala la maji shuleni kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba linasaidia.
Hii miradi imetusaidia sana kwa sababu kipindi za nyuma ilikuwa tunaenda kilomita nyingi sana maji. Bila punda huwezi kwenda kwa sababu utaumia.
Baada ya hiyo basi pop, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, baada ya kutoa hoja yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook, sasa ukiwa hapo kwenye mtandao wa kijamii, ingia YouTube hapo, bonyeza, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz, toa hoja.